Ikiwa ni katika maandalizi ya kuelekea robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Simba, kwa sababu ni juzi tu kumetoka kufanyika draw ya Confederation ambayo imempa mpinzani aitwaye Al Masry, na watakutana katika hatua ya robo fainali, akianzia nyumbani, akianzia ugenini na akimalizia nyumbani. Kwa hiyo imetajwa kama advantage kubwa sana kwa Simba kwa sababu ukiangalia tu the way ambavyo watu wana hizi timu zinacheza, unaweza ukaona ni timu nyingi ambazo zinamalizia nyumbani zinakuwa na advantage kubwa sana, kwa sababu inakuwa na maandalizi mazuri na kuna fitna nyingi ambazo unaweza ukazipanga ukiwa katika uwanja wako wa nyumbani. Na the way ambavyo pressure inakuwa katika mchezo wa kwanza, kama unaanzia nyumbani utakuwa na hofu ya kupata matokeo na ukiweza kudraw ndo kabisa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana kwenye mchezo huo. So hapo juzi Simba imeweza kupokea zawadi yake ya goli la mama ambalo ni ile ya mechi dhidi ya Faction, kwa sababu haikuwa imefika na nafikiri ni kwa sababu ya changamoto tu mbalimbali, lakini wengi wamejiuliza ni kwa nini hii zawadi imechelewa namna ile, na kwa sababu mechi imefanyika muda sana nafikiri mpaka kuja kupewa hii zawadi, sidhani kama ilikuwa inatoka wapi au ni nani alikuwa anatakiwa kuitoa na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wakasema kwamba labda kulikuwa kuna masuala ya Dodoma ya nini, unajua kwa hiyo mama alikuwa busy masuala sijui ya urais sijui nini, wasanii tumekumbuka walikuwa Dodoma, walienda sijui kufanya mkutano kwa hiyo kukawa kuna shamra shamra nyingi sana ambazo kunakuwa kuna happy birthday za CCM na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ikawa ni kama imedelay vile kuweza kuwafikia. So hatimaye imewafikia na zimeonekana picha mbalimbali akiwemo Mohamed Hussein na Ladack Chasambi wakiweza kupokea mzigo huo. Ni motisha tu kwa sababu mama alishatoa ahadi kwamba endapo utafunga goli moja utapewa kiasi cha shilingi milioni 5. Kwa alikuwa ananunua magoli. Kwa wamekwenda kuvuna fedha zao. Nafikiri ni kiasi cha shilingi milioni 10 ambacho wamekabidhiwa makapteni wa klabu hiyo ya Simba. So Simba leo hii ana mchezo dhidi ya Azam na ni mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana. Ikumbukwe tu mchezo wa kwanza waliweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Na ni mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana, ulikuwa na kupelekana kwingi. Kwa hiyo lakini ukiangalia performance ya Azam kwenye hizi mechi zake 4 za mwisho imekuwa ni amekuwa na michezo mibaya sana. Amekuwa na anapoteza, ana draw na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Azam inakwenda kuwa mechi ngumu sana kwake kwa sababu ya the way fitness yake ilivyo, lakini huwa hizi mechi kubwa huwaga wanakamia sana. Kwa hiyo subiri tuone namna gani ambavyo wataingia na approach yao kwenye mchezo huu. Hii ni NTV.